Good morning, viewer. Man of God here this morning that I have come to deliver the word of God. Tulisema kila asubuhi Jumapili, Mungu akipenda ya kwamba we will be talking. I will be delivering the word of God because this is an area and the mandate that God has given me. This morning I have come that you may be blessed through the word of God. And it is my pleasure always every morning to be excited ya kwamba kila siku nina furaha kukuja kuletea neno la Bwana, ni kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Leo niko na topic mzuri sana, itakujenga moyo, itakuinua, itakuedify na utaweza kubarikiwa. Utakaposikiliza hili neno, ulichukue na uliweke katika moyo wako, litaweza kukusaidia. Nitafungua kwa maombi, alafu kisha nitawapatia hiyo topic ambayo Mungu amenipatia kwa muda ambao Mungu ataniwezesha na mtaweza kubarikiwa. Wacha tufungue kwa maombi. Mfalme uishie milele, naja mbele zako asubuhi ya leo, nimekuja kuliachilia neno lako kama vile Bwana wewe umeniwezesha. Ni kwa sababu Bwana ni mapenzi yako neno lako likaenee katika ulimwengu mzima. Ni umetoa Baba hizi teknolojia ya kwamba watu wanaweza sikia neno wakiwa wako katika nyumba zao, na naomba ya kwamba wengi wakashukiwe na upako wako, waliofungwa wakafunguliwe. Ni kwa maana maandiko inasema katika Isaya 61 ya kwamba Roho wa Mungu yu juu wangu na mafuta yake, ili nikaweze kufungua waliofungwa. Naomba Bwana ya kwamba asubuhi ya leo kutakuwa wanaofunguliwa kwa gereza, kwa sababu neno lako laweza Baba kutenga, kufanya huru. Neno lako laweza kufungua. Asubuhi ya leo naalika Roho Mtakatifu akaweze kuwa pamoja nami nitakapokuwa nikishiriki hili neno Bwana, wacha likae msaada kwa wasikilizaji na watazamaji, na ni katika jina la Yesu naomba takuamini, amen. So mpendwa, asubuhi ya leo ningetaka kuongea topic ambayo imetuma kanisa likawe na shida kubwa sana, na watumishi wa Mungu wakakuwa na kazi nyingi sana, na pia kwa sababu ya shida hii tumepata ya kwamba watu wamekosa amani katika mioyo zao. Watu wamekuwa watu ambao wako na uchungu kwa moyo wao, ni kwa sababu hawajaweza kufanikiwa na kutoa hii hali, na hali yenyewe ni hali ya uchungu wa moyo, na pia kwa Kiingereza naweza sema ya kwamba hali ya bitterness. Na bitterness ni uchungu ambao umekula kanisa, ni uchungu umekula watu sana, na nitawaeleza ya kwamba watu katika Biblia waliokuwa na bitterness na madhara iliyowaletea, na wale ambao walitambua hiyo bitterness na wakaweza kuitumia vizuri na utabarikiwa. So kwa hivyo bitterness ni hali ya uchungu wa moyo, ni anger, resentfulness, helplessness. Unakuwa katika huko hali ambayo wewe hauna mwanzo, hauna mwisho, umefikishwa mwisho na mambo uliyoyapitia. Kuna watu ambao katika familia zao waliweza kupitia katika hali ngumu, pengine ni masomo au kusoma vizuri, lakini watu wa jamii yenyu walisoma vizuri, pengine shangazi zako, shangazi yako, watoto binamu zako, cousins, all those relative walisoma vizuri, wakaenda mpaka university, wakakuwa honorable. Ni kusema ya kwamba wakakuwa ni watu ambao wamepata kibali, wamepata heshima katika mahali walikuwa. Na ukasikia uchungu ni kwa sababu haukuweza kufika mahali hapo. Bwana asifiwe sana. Ni kusema ya kwamba kwa sababu ya hali kama hiyo unajipata ya kwamba wewe mwenyewe hauna furaha ya maisha, na hiyo ndio tunaita ya kwamba unakaa mtu ambaye amekasirika sana, na ukikasirika sana inakuwa kwamba Mungu hawezi pata nafasi kuingia katika moyo wako. And so this morning that's why I want to engage the word of God and tell you people in the Bible that really they had this anger, the bitterness, wakakuwa na resentfulness, wakachukiana, wakasikia vibaya na wengine wakauana. Nitakuwa na mifano ya watu wawili ambao waliuana katika maandiko kwa sababu ya kukuwa wamekasirika, wana uchungu wa moyo. Nitaenda kitabu cha kwanza, nitasoma kitabu cha Genesis. Genesis ni kitabu cha Mwanzo. Genesis nisome Genesis 4 and verse 4. Tuone Cain kwamba yeye alikuwa na uchungu wa moyo, na ni kwa sababu Cain Walipoenda na ndugu yake kupeleka sadaka kwa Mwenyezi Mungu, ndugu yake alichagua zile zilizokuwa bora zikamfurahisha Mungu na akazipeleka katika madhabahu ya Mungu, na Mungu, maandiko yanasema kwamba alipendezwa na hiyo sadaka ya Abeli. Lakini Kain alipokuja hakuwa makini sana, alichagua tu mboga ambazo zilikuwa karibu na akazipeleka kwa Mwenyezi Mungu, naye Mungu hakumutazama kwa heshima, hakumtazama kwa furaha, akakataa yale matoleo yake. Na kutoka mahali hapo maandiko inasema ya kwamba Kain akakuwa ni mtu ambaye alikuwa na uchungu wa moyo, na huo uchungu ulimwelekeza akafanya mauaji. Na nikienda katika kitabu hicho nitasoma kuanzia verse ya 4 na niteremke hapo kidogo mpaka mahali Mungu alimwambia kwamba dhambi iko katika mlango wake. Na katika verse 4, Genesis 4 verse 4, from verse 4 inasema kwamba, na nitasoma kwa Kiswahili, kwa Kiingereza. And Abel he also brought of the firstling of his flock and the first thereof, and the Lord had respect unto Abel and to his offering. Verse 5 inasema kwamba but Cain unto his offering he had not respect, and Cain was very wroth, and his countenance fell. Ni kusema ya kwamba Cain alipoona sadaka yake haijakubaliwa, maandiko inasema ya kwamba naye uso wake ukabadilika. Na ujue uso, upendwa, unaonesha vile moyo ulivyo. Kwa hivyo moyo wake ndio ulikuwa umejikunjamana na uso wake ukaonyesha mambo yale. Verse 6 inasema ya kwamba na and the Lord said unto Cain, thou art thou wroth, and why is thou countenance fallen? Akamuuliza, mbona uso wako umekaa hivyo kukunjamana? Na Mungu akazidi kumadvise akamwambia, if thou does well, shall thou not be accepted? And if thou does well, sin lies on the door, and thee shall be his desire, thou shall rule over him. Kiswahili nasema ya kwamba kama ungetenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nao inakutamani wewe, wala yapasa uishinde. Kwa hivyo mpendwa, hii ukiwa katika hali ya bitterness na hali ambayo inakusumbua katika moyo, unafaa kuishinda. Na Mungu ni mapenzi ya Mungu. Mungu hasemi ya kwamba bitterness haitakuja, ni kwa sababu wakati mwingine utapitia kipindi ambacho ni kizito na kikuwe kizito juu ya maisha yako, lakini Mungu anakuambia hata kama ni kizito, unaweza, una uwezo na unapaswa ukayashinda hayo mambo. Kama utayashinda yataleta maafa. Ni kwa sababu kisha hapo baadaye tunaona ya kwamba katika verse 8, and Cain talked with his Abel brother, and it came to pass when they were in the field that Cain rose against Abel his brother and slew him. Kwa sababu ya ile uchungu wa moyo hakuweza kuishinda ile dhambi, ile dhambi ya uchungu wa moyo, ile dhambi ya kuona ya kwamba yeye matoleo yake yalimletea shida kwa sababu hakuwa makini. Kama tu angesikia sauti ya Mungu ashinde ile dhambi, ile bitterness ingemwelekeza akaweze kuua. So kwa hivyo tunamwona Cain aliua ndugu yake ni kwa sababu katika moyo wake alikuwa na uchungu, alikuwa na uchungu. So kwa hivyo upendo, uchungu unakuja wakati ule kuna vitu ambavyo mwenzako anavyo nawe hauna hizo vitu. Kwa hivyo wewe unazidi kuwa na uchungu wa moyo, unazidi kujirudia, unazidi hata kusikia moyo wako uko chini. Kwa mfano, ndio unapatanga hiyo watu wanaanza kuwa na wivu. Hiyo ndio itangwa wivu. Unaanza kuona pengine neighbor amenunua plot, neighbor amejenga nyumba mzuri, wewe hujasonga. So kwa hivyo unapoanza kufanyia yale mahesabu na uweki hujui ugojei Mungu, utaanza kuwa na uchungu wa moyo, na ndio unapata watu wanaenda kutafuta miungu mingine, unaenda kutafuta waganga, unaenda kutafuta misaada kwa miungu ambayo si Mungu wa kweli. Na unapoenda katika hiyo njia unazidi kuwa desperate, unazidi kuwa helpless. So kwa hivyo ni vizuri mpendwa, you trust God with all your heart. Even in your bitterness, you call the name of the Lord. Nafurahishangwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Yabezo. Yabezo alipoelewa ya kwamba yeye maisha yake ilikuwa imejawa na uchungu, yeye hakuenda kwa waganga, yeye hakusema ya kwamba mimi siwezi nikaendelea. Na maandiko inasema ya kwamba Yabezo alienda mbele za Mungu na akamwambia Mungu, ninaomba ya kwamba ukapanue mipaka yangu, ukapanue moyo wangu.
Ni kwa maana hata kama alipata heshima juu katika familia yake, Yabezo alielewa ya kwamba kuna mambo, kuna maneno yalisemwa na mama yake alipokuwa akimzaa, na ilikuwa ni maneno ya uchungu, na haya maneno yalizidi kumsukuma sana na kumsukuma sana, lakini Yabezo akaelewa ya kwamba yeye akienda kwa Mwenyezi Mungu atamponya moyo. Na maandiko inasema kwamba naye Mungu akasikia kilio chake. Na aliposikia kilio chake, kwa hivyo ni kumaanisha kwamba Yabezo akaponywa moyo wake, na Yabezo hakuweza kufanya madhara. Huyo ni good example. Huyo si kama Kain. Ni kwa sababu Kain yeye alipotazama ya kwamba hakuna njia ingine, amefika mwisho, na Mungu mwenyewe akamshukia akamwambia Kain, dhambi iko katika miguu yako, lakini ishinde. Yeye bitterness ikamoverpower. Mpendo, usikubali ya kwamba mambo ambayo ni negative, mambo ambayo ni machungu yakaweze kukushinda. Kwa hivyo tuwe kama Yabezo ambayo aliweza kusikia sauti ya Bwana na akaweza kupata ufunuo. Wapendwa, bila ufunuo tutaangamia kwa sababu ya hii hali ya bitterness. Na bitterness inaloketiwa katika moyo wa mwanadamu. Bitterness iendangi mahali pengine. Bitterness huenda katika moyo. Na unasikia unaweza kuwa na bitterness na watu wasijue, na uone moyo wako umeanza kuwa afya yako inaanza kudhoofika, unaanza kudhoofika, unaanza kudhoofika, umegonjeka, na kuna watu wanafanya suicide. Na kwa hivyo kwa sababu ya bitterness isipoangaliwa vizuri itoke, itakuletea depression. Na depression ndio unapatanga watu wameanza kuchukua kamba, wanajinyonga, wengine wanameza dawa. Ni kwa sababu hii bitterness imekuwa kali katika moyo wako. Unajua bitterness ni kama kitu chungu imekuwa katika moyo wako. So kwa hivyo unapata ya kwamba ni lazima tujue hali ya kudeal na hii mambo. Na kuna mtu mama mwingine pia ananifurahisha sana katika maandiko, na huyu mama anaitwa Hana. Hana alikuwa na uchungu sana. Tukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza, kutoka mstari wa kwanza hapo 10, ukianzia verse 1 inasema ya kwamba mumewe Elkana alikuwa amempenda Hana sana, na alikuwa anampatia sadaka mara mbili wakienda Shilo. Na the Bible says hata hiyo sadaka haikuponya moyo wake. Upendo aliopendwa mara mbili ya Penina haikuponya moyo wake. Lakini huyu mama alikuwa anaenda katika Shilo akiwa na uchungu. Lakini alipopata ufunuo ya kwamba uchungu wake hautamalizwa na sadaka ama upendo wa mumewe, alijua uchungu katika nyumba ya Bwana. Na maandiko inasema ya kwamba Hana aliingia katika nyumba ya Bwana na akaweza kuomba Mungu wake. Na alijua hata msaada hauko katika hata Eli ambaye alikuwa ni kuhani mkuu katika hilo kanisa la Shilo. Akajua ya kwamba msaada wake uko kwa Mungu. Na maandiko inasema ya kwamba Hana alimlilia Mungu akiwa na bitterness of soul katika moyo wake ambao ulikuwa umejaa uchungu. Na ninaposoma hapo inasema ya kwamba naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana akalia sana. Bwana apewe sifa. Akalia sana. Na maandiko inasema ya kwamba alikuwa anamlilia Mungu. Ni kwa sababu yeye uchungu wake ulimpita kiasi. Kila siku anaona watoto wa Penina wanacheza, lakini yeye maandiko inasema ya kwamba that his womb, her womb was shut up. Yaani Mungu mwenyewe ndiye tulikuwa amefunga hiyo tumbo yake asiweze kupata watoto. Kwa hivyo alijua aliyefunga tumbo ndiyo anayeweza kuifungua. Kwa hivyo hakushughulika na watu, hakushughulika na manabii, hakushughulika na kuhani, hakushughulika na mzee wake, hakushughulika na mtesi wake ambaye alikuwa ni Penina, lakini alienda katika bitterness of soul, moyo ambao umejaa uchungu, akaumwaga mbele za Bwana. Na maandiko inasema ya kwamba alijibwaga mbele za Bwana mpaka maneno hayakutoka, na hapo ndio Mungu aliweza kumsikia alipomtoa nadhiri, na Mungu akamwambia, ukinipa mtoto mimi nami nitakupatia. Naye Mungu kwa sababu alitazama mama huyu amepata ufunuo ya kwamba yeye akijibwaga mbele za Bwana Mungu atamuondolea uchungu. Na ile kitu inanifurahisha mpendwa, unaposoma before hata aende conceive, alipojibwaga mbele za Bwana ile bitterness of soul iliondoka. Ukisoma kutoka hapo verse 10 kwenda chini, utapata alitoka hapo kama amefurahia. And the Bible says ya kwamba moyo wake ukapata amani. Ni kwa maana Mungu alimponya uchungu wake hata kabla apate mtoto. Mungu alipojibwaga mbele za Bwana, Mungu alimpatia amani na akaweza kufanikiwa na akaweza kwenda nyumbani kama amefurahia. Na hata alipokuwa akileta mtoto ambaye alibarikiwa naye kwa Eli, Eli hakuwa anamkumbuka.
Alimwambia, "I'm the woman ambaye alikuwa amekuja hapa kuomba request." Kwa hivyo mpendwa, utakapokuwa katika hali ya bitterness, sijui unapitia mambo gani. Kuna wengine katika wakati huu wa COVID-19 wamekuwa katika kipindi cha mateso, kazi ziliisha, wengine waliachwa na wake zao, wengine wameachwa na wame zao, watoto wametupwa katika barabara, na watoto hao watagrow katika hali ya bitterness. So kwa hivyo wapendwa, najua what I can tell you is that hata kama mambo imekuwa mengi mazito, we tumainia Bwana. Ni kwa sababu kitabu cha Zaburi 46 mstari wa 10 hapo unasema ya kwamba ati ya kwamba Mungu atasimama na wewe. The Lord will stand with you. Ati stand still and know that I am the Lord. Yaani ujue ya kwamba kuna Mungu atakaye kutetea hata kama bitterness imekuwa namna gani, hata kama kazi imeisha, hata kama kuna ugonjwa na kusukuma umekufikisha mwisho, Mungu anajua vile atafanya na wewe. Kwa hivyo jibwage mbele za Bwana bitterness yako, usiletee wanadamu wengine. Ni kwa sababu the more unawaletea utajikosanisha pamoja nao, ukose amani, mkose amani nyinyi wote, na mwisho mwisho utakuwa mtu ambaye ako desperate. Kwa hivyo mpendwa, naweza kwambia hii bitterness inaweza ukileta mbele za Bwana, ujulishe Bwana makusudio yako. Kama ni mapenzi yake ataweza kukuondolea hizo hali, lakini kama si mapenzi yake akaondoe, ataweza kukupatia neema ya kuweza kuendelea nayo. Ni kwa sababu kuna mambo huwezi ukafanya, hauwezi ukaomba ukabadilishe kusudio la Bwana. Juu kama Bwana amekusudia mambo na ameiandika, lazima itazidi vile, kuwa tu vile Mungu ameifanya. Lakini saa zingine unaweza ukaomba na Mungu akakusikia, kama yule mfalme alikuwa anaitwa Hezekiah. Hezekiah yeye alipomwomba Mungu alimwongeza miaka 15. Alikuwa ameandika atakufa, lakini mpendwa, unaona ya kwamba Hezekiah alifanya mambo maovu yalifanyika sana baada ya kuongezwa miaka. Kwa hivyo afadhali yake ingeongezwa. Mungu anaweza akasikia your request na kugrant, lakini italeta madhara. Ni vizuri kufuata mapenzi ya Mungu. Ni kwa maana yes, tunajua Hezekiah alibadilishiwa, aliongezwa miaka, lakini the Bible says alianza hata kuungana na maadui na kusikizana nao, na watoto wake wakapata shida kubwa sana. Kwa hivyo ni vizuri hata unapoenda mbele za Bwana kwa sababu ya bitterness unamuomba, lakini najua kwamba ni mapenzi ya Mungu tukafurahie, kwa maana maandiko inasema the joy, the strength of the strength of the joy of the Lord is my strength, katika kitabu cha Jeremiah. Kwa hivyo Mungu anatupatia joy. Mambo mengine nitasoma, nitawaambia kuhusu mtu mmoja pia alikuwa anaitwa Joab. Nitamwelezea Joab nane. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the living God. Niwaambie kwamba Joab alikuwa ni mkuu wa majeshi katika kikundi cha Daudi, na kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Abner. Abner alikuwa ni mkuu wa majeshi katika kikundi cha Sauli, na maandiko yanasemanga katika kitabu cha Sauli, I mean, katika jeshi la Sauli, Sauli alizidi kuwa mnyonge na Daudi akakuwa na nguvu. Na siku moja Abner akaua ndugu ya Joab. Alipomuua ndugu ya Joab, naye miaka ikapita sana, na siku moja Abner akakuja katika kumtafuta Daudi afanye amani, na the Bible says Daudi akakubali, akamwambia ni sawa, umesema utanifanyia amani kwa watu wa Sauli, uwalete niwe mfalme wao, ni sawa, and ukaniletee. Praise the name of the living God. Na the Bible says ya kwamba Abner alipokuwa akitoka, naye Joab akaingia, na alipoingia akamdanganyilia Abner, na kwa sababu alikuwa na uchungu wa moyo, kwa sababu aliua ndugu yake, hakumsikuwa amemsamehea, alimdunga kisu na akamuua, na alikuwa ana mpango na Daudi akamsaidie. So tunaona ya kwamba huyu Joab ndugu yake alipouliwa na ilikuwa ni vita, hakuweza kumsamehea Abner na nyumba yake na akamuua. So kwa hivyo kuna watu wengi najua katika maisha yenu kuna mambo ilifanyika na mtaki kusafisha mioyo zenyu, hii bitterness, na utapata hii kitu itakuja kukusumbua. Utapata hii kitu ambayo hii kutoa kwa moyo bitterness itakuja kukuletea madhara. Ni miaka ilikuwa imepita mingi, lakini Abner aliuliwa kwa sababu ya bitterness ilikuwa ndani ya mtu. Na Daudi alipotazama Abner akasema, oh, mikono yako iko imefungwa, why have you died as a fool? Mpaka hiyo bitterness ikatuma Daudi aone Abner amekufa kama mtu ambaye alikuwa ni mjinga. So kwa hivyo point ni ati ya kwamba Joab hakuweza kuondoa hiyo bitterness, na ukisoma kitabu cha Samuel Samueli hapo utapata ya kwamba hiyo mambo iliendelea hivyo. Na mambo ingine unafaa kufanya ni ati ya kwamba you should know that do not be conformed, be transformed in your mind. Unaona watu wengi wamekuwa na bitterness ni kwa sababu hata ulipookoka haukukubali neno la Bwana likakubadilishe. Ni kwa maana neno la Bwana linafaa kukubadilisha na likutolee the bitterness of soul. Ni kwa maana naamini ya kwamba wale ambao wamekuwa katika ndani ya Bwana wanafaa kuwa transformed and not conformed to the things of this world. Katika hii world, hii ulimwengu imejaa uchungu, imejaa giza, imejaa regrets, imejaa vita, imejaa magonjwa. So kwa hivyo you should not be conformed. Usiingilie hiyo mambo na uiweke ni kama mambo iko kwa moyo wako ama kwa maisha yako. Na hiyo basi nitasoma, lakini be transformed by the word of God, by the renewal of your mind. Kwa hivyo unafaa kuwa renewed in your mind, yaani wacha mawazo yako. Nitasoma kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza ya kwamba ukitaka bitterness iondoke, lazima ukaweze kuwa na moyo ambao umebadilishwa na Mungu, kwa maana hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo Warumi 12 naanza mstari wa pili unasema, and be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is good and acceptable and perfect will of God. Kwa hivyo kama uta prove ama utaonesha mapenzi ya Mungu ambaye yako na ukamilifu, lazima ukakubali neno la Bwana likaweze kukubadilisha. Na litakubadilisha aje? Katika verse 3 inasema ya kwamba, for I say, though the grace given unto me every man, no, it is verse 2, and be not conformed unto this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is good and acceptable unto will of God. Verse 3, ni 3 ama, yeah, it should be 3. Inasema 3 inasema ya kwamba, for I say, though the grace given unto me to every man that is among you, not to think of himself more than highly than he ought to be to think, but to think soberly according to God, according as God has dealt to every man in the measure of faith. Kwa hivyo lazima kuendelee na ile imani Mungu amekupatia na kile kitu Mungu amekupatia ukae nayo, lakini utakapokuwa unajitakia mambo makuu zaidi ya vile Mungu amekubarikishia, utapata ya kwamba kutakuwa na shida, utakuwa na bitterness. Kwa hivyo mpendwa, bitterness inakujanga wakati kuna vitu ulivitamani sana lakini hukuweza kuzipata na ziko na watu wengine, ama kuna vitu hujafanyia bidii wewe, watu wengine wamefanya bidii lakini wewe unataka uwe navyo. Kwa mfano, unapoomba sana, kuna karama Mungu hufungua za unabii, za kuhubiri. Kwa hivyo the more you seek God, the more he provide grace in the spiritual realms. Anakupatia neema. So kwa hivyo wewe ukiona mwenzako anaendelea sana hata katika kanisa, anatoa unabii sana, unaona mwanamke, unaona mama mwingine anapata uchungu, anasema mbona ni wewe tu utatumiwa? Na tunaona katika kitabu wakati wa Musa, ndugu yake Harun walichukuana na dada yake wakasema ya kwamba kweli ni Musa tu atanenewa. Hata wakapata uchungu wa moyo. Ni kwa sababu Mungu aliprefer kuongea na Musa, ingawa alikuwa kigugumizi. Ni kwa sababu alijua Musa alikuwa na moyo msafi na Musa alikuwa mnyenyekevu, lakini hawa wakakuwa na uchungu. Kwa hivyo katika kanisa hivyo ndivyo iko saa hizi. Unapata watu wakiona mtu atumika sana wanasikia uchungu. So kwa hivyo ndio naambiwa uende katika imani ulio nayo, usifanye zaidi ya imani yako, na Mungu anakupatia imani kulingana na ile kazi yeye amekupatia. Ninapomalizia nitaongea kuhusu mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Simon. Simon alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni kama sorcerer wakati wa Act of the Apostle, wakihubiri mahali kule, kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Simon. And Simon was a sorcerer na alikuwa amebewitch the whole village. Na alikuwa amebewitch the whole village, na hiyo village wakakuwa wameamini ya kwamba huyu mtu ametoka kwa Mungu. Praise the name of the living God. But the Bible says aliposikia ujumbe wa Filipe akasikia kwamba kuna nguvu nyingine na akakubali kubatizwa na kubadilishwa. Na wakati huo kanisa liliposikia kwamba watu wamebadilika sana, nitasoma hiyo verse baadaye. Wakatuma Petero na John. Walipotuma Peter na John mahali pale, wakawaombea na watu wakajazwa na Roho.
Na walikuwa wanaekelea watu mikono wanapokea roho. Naye mtu ambaye anaitwa Simon ambaye alikuwa amebadilishwa sasa kutoka kwa mganga akakuwa mtumishi wa Mungu, and the Bible says alipoona hivyo he offered money, akaomba akawapee pesa, akasema nitawapee pesa ndio hicho kipawa hata mimi nikiekelea mtu mkono na yeye anaweza kupokea huo Roho Mtakatifu. Alisema hivyo kwa sababu katika moyo wake aliona hawa watu wanafanya mambo ambayo mimi siwezi kuweza kufanya wakati nilikuwa mganga, na akaona ya kwamba akasikia kwa moyo wake vibaya, akasema ingekuwa vizuri hata mimi niwe na hiki kipawa. Haleluya! And the Bible says that aliambiwa ya kwamba wewe moyo wako umejawa na uchungu. Na hata tu Matendo ya Mitume 8 mstari wa 22 inasema ya kwamba kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena ukatika kifungo cha uovu. The Bible says in English, for I perceive that thou art in the gall of bitterness and in the bond of iniquity. Akaambiwa ya kwamba wewe Simon, si unajua walitambua kwamba yeye si hataki apate Roho Mtakatifu ili aweze kufanya kazi ya Mungu, lakini yeye anataka Roho Mtakatifu kwa sababu ameona kuna watu wanafanya zaidi ya vile alikuwa anafanya akiwa mganga. Akaona, akasikia vibaya. Mpendwa, hivyo nataka kuambia namna gani, utakapoona watu wanatumika sana katika ufalme, waombee neema. Utakapoona watu wameleta vitu vyao katika nyumba ya Bwana ili wamtafute Mungu, haleluya, uweze kuwaombea neema, uweze kuwasaidia ya kwamba wakaweze kuona haya mambo wanafanya yanaleta msaada kwa Mungu. Ni kwa maana sisi wote tumeitwa katika ufalme wa mbinguni na unapata tumepatiwa neema fulani fulani, neema different. Na ni kusema ya kwamba utakapoona mtu anatumika katika nyumba ya Bwana, muombee neema zaidi na usisikie uchungu. Ukiona neighbor anabarikiwa, jua you are the next candidate, jua baraka yako ni kubwa. Siku moja ndovu akakuwa pregnant and the dog also became pregnant at the same time. Na the Bible says ya kwamba dog ikazaa puppies, elephant bado akona, alikuwa bado ni mjamzito, akazaa round kadhaa, na puppy akamkuta elephant, akamuuliza, "My friend, are you sure you are pregnant?" Naye ndovu akamwambia, "Let me tell you my friend, what I'm carrying is not a puppy, it is an elephant. Natakaposhuka katika ulimwengu huu, kila mtu atajua elephant imezaliwa." Kwa hivyo nakwambia kucheleweshwa si kunyimwa, na kucheleweshwa si ati Mungu atakuja. Na baraka iliyo kubwa, the higher the building, the deeper the foundation. Kwa hivyo vile umechelewesha ndio unachimbiwa ili Mungu akaweze kukubariki. Sasa nataka nikwambie mahali maneno iko, nikwambie ya kwamba uko katika kujaribiwa, kutengenezwa, dhahabu mzuri upitishwa katika moto. Even though umepita katika kipindi cha uchungu, ni Mungu anataka kukutengeneza, na kuna uchungu mzuri. Na Naomi, nafurahishwa sana na Naomi katika kitabu cha Ruth. Naomi alipoenda katika Bethlehem of Judah kwao, alipokuwa akitoka katika nchi ya Moabi, mama huyu alikuwa anatoka huko akiwa na uchungu mwingi sana. Alimpoteza mume, vijana wawili na Opa. Opa ambaye alirudi. Na the Bible says alipoingia katika huko alisema ya kuwa walimwambia, "Oh, karibu Naomi, karibu Naomi, tunafurahi kukuona." Akasema, "Msiniite Naomi, ni kwa maana niiteni Mara, ni kwa sababu nimejawa na uchungu, nimepita katika mateso." Lakini Naomi hakukwamia mahali hapo. Naomi kwa sababu ya kuvumilia na kukuwa na moyo mzuri aliunganishwa kupitia Ruth na wakakaa kaa vizuri, kwa maana waliungana wakazaa Mwokozi Yesu. Ni kwa maana Yesu ametoka katika hapo hapo katika shina ya kina Boaz. Jua alizaa Obadia, Obadia Boaz, wakaenda hivyo ikafika mpaka Daudi, mahali Yesu Simba wa Yuda ametoka. Kwa hivyo Naomi alikuwa anasukuma baraka ambayo itasaidia ulimwengu mzima katika hali tu ya uchungu, lakini kuvumilia. And I'm glad because wewe umesikia sauti hiyo. Ingawa kumewaka moto, kuna afflictions, yani kuna gharika katika maisha yako, ninajua Mungu anakupangia mambo mazuri. Na napotamatisha nikwambia kwamba bitterness yako usifanye iue, bitterness yako usifanye ikuzuilie. Ambacho unataka sana kutoka kwa Mungu, Mungu anajua.
Utakapogojea uvumilie, na usikuwe tu na moyo wa kupenda kufikia mambo za watu. Usisikilize vile watu wanasema. Unapokuwa katika bitterness, watu hunena mambo mengi. Wanasema ya kwamba mama huyu ako hivi, baba mzee huyu ako hivi, mama huyu ni tasa. Wataongea sana, lakini usiwasikilize. Funga masikio, fungua masikio ya rohoni, usikie ya kwamba Mungu anasema nini zaidi na juu ya maisha yako. So kwa hivyo wacha nifikishe mahali hapo. Ambao hujaokoka, unapitwa na neema ya Mungu. Mungu ako na mpango mwema wa kuokoa dunia na ni kutupitia sisi tunapokuelekeza mbele za Bwana. So kwa hivyo kama hujaokoka, useme maneno haya nyuma yangu na kisha nitaomba kiujumla tunapotamatisha. Useme, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi zangu, ninakiri dhambi na makosa, na naomba ya kwamba damu ya Yesu ikaniosha asubuhi ya leo. Ninakukubali katika moyo wangu, naomba ukaingia katika moyo wangu na kukubali mahali pale, na nakiri katika kinywa changu ya kwamba yeye Yesu ni Bwana na ulikufa na ukafufuka. Nifute majina yangu kutoka kitabu cha mauti na uliandika katika kitabu cha uzima. Utakapofanya hii maombi utaokoka na utaenda katika kanisa ambayo iko karibu na wewe inakiri Yesu Kristo, naye Mungu atakuwa pamoja nawe. Na ni vizuri okokeni, ni siku za mwisho, ni siku za mwisho wapendwa. Usingoje ufike tu mwisho ugonjeke sana uzeeke ati unakuja kwa Mungu. Wacha nikwambie, kuna watu hata ukizeeka ukiwa mzee unaomba maombi yako hata haiwezi penya kwa hii hewa iko hapa. Hata sauti ya kuomba hauna, neema ya kuamka usiku, neema ya kesha hauna. Watu wengine mnagojea mgonjeke kabisa, chronic diseases kama cancer, crippledness. Ninasema Bwana Yesu ako wapi? Atakutumia ukapeleke injili namna gani? Don't wait. Maandiko inasema in your youthfulness serve the Lord. In your youthfulness, ukiwa mdogo. Na maandiko inatambua ya kwamba wale ambao wanaokoka wakiwa wadogo, Mungu anawa respect kwa sababu anajua mmeacha mengi mkaenda kwake. Lakini hawa ambao wanagonjea wagonjeke hawajaacha mengi, actually they are desperate. Wamefanya Mungu the last option, but we must make our God our first option. Let us pray na tufunge. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa sababu ya neno lako Bwana. Ni asante ni kwa sababu kuna wengi wataponya mioyo, bitterness of soul, bitterness of the heart asubuhi ya leo. Naomba Baba, uponyaji utashuka juu ya watu wako, uponyaji, neema kubwa itashuka juu ya watu wako, utawafungua Bwana. Kuna wengi na karibu, mbali na karibu, wataguzwa na neno lako, mkono wako utakuwa juu yao. Wasaidie mfalme, wasaidie mfalme, wasaidie mfalme. May the grace be upon them now, my Father. May you release them from their bondage. May you release them from their prisons. In the name of Jesus. Wakaachiliwa kutoka kwa maroho machafu, maroho za angani zinazowakamata, madhabahu zinazowashikilia wasiokoke. Waachilie Bwana. Release them, O God. I pray now that my Father, you will bestow your love upon them. Utawapenda zaidi, utawainua zaidi, ikawa upendo wako haupunguki, hauongezeki, lakini wasalia kuwa mahali pale, upendo mkubwa ukawafikie Bwana. Na ni katika jina la Yesu tuomba na hata kuamini, amen. Be blessed. Ukuwe na wiki mzuri katika jina la Yesu, amen.